Majambazi sita wenye bunduki wavamia kanisa, wawaibia waumini wakati wa mahubiri. Genge la majambazi wapatao sita wamevamia kanisa moja liitwalo Seventh-Day huko jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini siku ya Jumamosi iliyopita. Majambazi hao ambao walikuwa wamejihami kwa bunduki walivamia kanisa hilo wakati ibada ilikuwa ikiendelea. Mhubiri alikuwa akitoa mahubiri yake wakati majambazi hao walipoingia kisha kuwavamia waumini ambao matukio yote yalinaswa kwenye kamera za CCTV. Kwa nini Yesu aende? Mhubiri huyu alisikika akisema kabla ya kunyamaza ghafla baada ya kuwaona majambazi hao Mhubiri huyu alisikika akisema kabla ya kunyamaza ghafla baada ya kuwaona majambazi hao wakiingia. Kisha majambazi hao wakaamuru washirika wote wapige magoti. Katika video iliyosambaa mitandaoni, mhubiri huyu anaonekana mwenye mshangao na wasiwasi kabla ya kujiunga na waumini wengine kupiga magoti. Inaripotiwa kuwa majambazi hao waliiba simu na pochi za waumini hao. Pia waliiba sadaka na pesa za sadaka. Kanisa hilo lilitoa taarifa baada ya ibada na kuwataka waumini kuendelea kuwa na umoja wakati wakitegua tukio hilo. Na nukuu kilichozungumzwa: kanisa lingependa kuchukua nafasi hii kuhakikishia kuwa hili nalo litapita. Hakuna kinachodumu milele. Kama viongozi tunaombea kanisa kuungana katika nyakati kama hizi, tukisaidiana kimaadili na kimatendo, ilisema taarifa iliyochapishwa kwenye ukurasa wa Facebook wa kanisa hilo. Baada ya wizi, inasemekana mhubiri aliendelea na ibada ya kanisa ingawa waumini walikuwa wamejawa na kiwewe. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.